Wangu juu ya kilimo haukuwa mzuri sana. Nilijua kama kilimo ni adhabu hivi.
Unajua, ulipomaliza chuo tulikuwa tunafikia ni ukimaliza tu unaajiriwa, unaona? So mawazo yetu ilikuwa ni kuajiriwa, kuajiriwa.
PASS ni taasisi iliyoanzishwa takriban zaidi ya miaka 16 iliyopita kwa nia hasa ya kuwaunganisha wakulima, wafugaji na wavuvi na taasisi za fedha. Lengo kubwa ni kuwawezesha waweze kupata mitaji katika sekta ya fedha. PASS tumeanzisha kituo cha ubunifu wa biashara za kilimo, kwa Kiingereza Agribusiness Innovation Center. Na katika kituo hiki tunawafundisha vijana ujasiriamali kwa vitendo. Na hatusemi kwamba ni chuo au ni darasa. Hawa ni wafanyabiashara kabisa.
Ajira ya vijana ni changamoto kubwa kitaifa na vile vile kwa Afrika. Ukiweza ukaiuza sekta ya kilimo kwa namna ambayo inavutia kiteknolojia, kimiundombinu na kadhalika, vijana wengi wamehamasika kuingia katika sekta ya kilimo. Hivyo basi PASS imechukua jukumu la kuanzisha kitengo atamishi tunakiita Agribusiness Incubation Center ili kuweza kuwapa maelekezo bora wale ambao wanakidhi vigezo na kusema kweli wameonyesha hamasa ya kuingia katika kilimo.
Kwa hiyo AIC imeona hilo tatizo na ikaanzisha kitengo cha kuwasaidia vijana. Tutakapoenda field mtaona vijana wanapopata elimu ambayo itawasaidia kwenda kuanzisha shughuli zao wakiwa majumbani, lakini pia itasaidia tatizo la kuto kukopesheka.
AIC ni idara ndani ya taasisi ya PASS, na lengo kubwa la AIC ilikuwa ni kwamba kuweza kuwaendeleza au kuwasaidia wajasiriamali wasindikaji ambao wanatamani kuweza kusindika mazao ya kilimo waweze kuweza kupata masoko zaidi katika nchi ya Tanzania. Lakini kwa sasa pia lengo kubwa pia ni kuwawezesha vijana waweze kuingia kwenye kilimo, hasa kilimo cha mboga mboga na matunda kwenye ambacho kwa sasa kimeanza kupata fursa kubwa katika soko la Tanzania na nje ya Tanzania.
Kwa hiyo sasa hivi hapa tunapolima matango tunakuwa
AIC ni mradi ambao unaendeshwa kwa ubia wa Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine na wadau wote wengine ambao ni PASS Trust. Kulikuwa na ombi kutoka PASS Trust kwamba walitaka wao kuja kuanzisha hizi atamizi kwa ajili ya kuwafundisha wajasiriamali wadogo, lakini wakaja wakati mwafaka sana, kwa sababu pia chuo sasa kinataka kubadilisha mfumo wake wa kufundisha. Kwa tunabadilisha mfumo ule kwamba sasa tunataka kuwa na wanafunzi ambao wakitoka hapa wanakuwa tu sio kwamba ni wanafunzi ambao wamesoma nadharia, lakini pia ni wanafunzi ambao wanajua kwa kilimo ni biashara na vile vile wanaweza wakafanya kilimo kibiashara.
Majina yangu naitwa Zephaniah mwana wa Philemon. Sasa hivi hapa nipo nazalisha nyanya inaitwa Ana F1 na uzalishaji wetu unafanyika kwenye screen house.
Hii ni Ana F1. Tumepanda kuanzia mwezi wa 11.
Okay.
Yeah. Na karibuni sana.
Asante.
Mtazamo wangu juu ya kilimo haukuwa mzuri sana. Nilijua kama kilimo ni adhabu hivi, kwa sababu nikikumbuka huko niliambiwa ukicheza na shule utarudi ushike jembe. Hapo kabla sikuwa ninajua kilimo kwa maana ya practice. Nilikuwa najifunza theory sana. Lakini baada ya kuja kwenye hiki kituo atamizi nimepata skills ambazo zinaniwezesha sasa kwenda kufanya kilimo mimi mwenyewe. Malengo yangu makubwa ni kufanya kilimo hiki cha horticulture, kufanya farming as business. Na hivyo nitakuwa na greenhouse ambazo zitakuwa zinalima hizi nyanya, lakini pia zitakazokuwa zinalima matango na mboga mboga za majani.
Ukipewa mkopo sasa hivi unaweza kumanage kutokana na kuwahi kujua kwamba nitafanyaje?
Ndio, naweza kumanage vizuri. Vitu vya kipekee, moja ni exposure. Kupitia PASS AIC nimeweza kukutana na watu wengi sana ambao ni wadau wa sekta ya kilimo kutoka nje na walioko ndani ya Tanzania. Lakini mbili, kupitia PASS AIC baada ya kutoka hapa nitapata 80% kwa maana ya kukopeshwa mkopo na nitaenda nikaanzishe kilimo hiki.
Kwa hiyo hivi ni vitu pekee sana ambavyo vimenisaidia mimi pia kuona future yangu.
Upande wa vijana tunahudumia mikoa yote Tanzania, kwa sababu vijana kama ambao tayari wapo kwenye vituo vyetu atamizi wanatoka sehemu zote za Tanzania, na tunasema hivyo kwa sababu huwa tunatoa matangazo kwenye magazeti kwa ajili ya vijana ambao ni Mtanzania aweze kuomba ili aweze kujiunga na vituo atamizi.
Kwa jina naitwa Grace Julius Rukondo. Niko hapa PASS AIC nikijihusisha na kulima nyanya katika kitalu nyumba. Niliona tangazo wakawa wakihitaji vijana ambao wana passion na kilimo. Kwa hiyo nilivyoona vile nikasema na mimi kwa vile na passion na kilimo na nahitaji kujua zaidi kwenye kilimo. Kwa hiyo nikawa nimetuma maombi, nikaomba na wakanichagua. Nikawa nimeweza kufika na kwa udili sana sana na kile kilimo cha mazoea ambacho tulikuwa tumekizoea, labda tunalima tunategemea tu mvua. Mradi huu umejikita kwa teknolojia zaidi kwamba tunawezaje tukahama kutoka kule tulikokuwa tumezoea tunalima kwa mvua, sasa tulime bila kutegemea mvua. Kupitia mradi huu ni vingi nimejifunza kwamba kilimo sio tu kwa ajili ya kutupatia chakula, ni zaidi ya hapo, kutupatia hata pesa. Kwa hiyo kupitia kilimo mtu unaweza ukajiajiri na ukawa ni kazi yako binafsi ambayo inajitegemea.
Goat Fat ni mradi wa kunenepesha mbuzi kwa maana ya kuongeza thamani kwa mbuzi ili kuwauza mbuzi kwa thamani yenye faida zaidi. Lengo la mradi huu hasa ni kusaidia vijana wa Tanzania wa kike na wa kiume wenye umri kuanzia miaka 18 mpaka 35. AIC ikiwa chini ya PASS imeona kuna vijana wengi ambao wapo hawana ajira tu, kwa hiyo imetumia kama hiyo changamoto kama fursa pia ya kuweza kuwasaidia vijana waweze kujikwamua katika umaskini.
Moja ya kazi za utafiti ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza wafugaji. Kwa hiyo tulipogundua kwamba hawa wamekuja na idea ya kuweka vijana pamoja, wawafundishe waweze kupata ujasiriamali wa kufuga ufugaji wa kisasa wa mbuzi. TALIRI imetoa eneo la kufanyia kazi. TALIRI inatoa utaalamu na bado itaendelea kutoa utaalamu. Alafu elimu nyingine ni ulishaji. Tumetengeneza formula kwa ajili ya kulisha na kunenepesha mbuzi hao. Huo ndio mchango wa TALIRI kitaalamu. PASS wao ndio wametoa fandi.
Aliba Abdi Abdara ni mshiriki katika shirika la PASS AIC. Ufugaji kwa kweli, mimi nilikuwa nafuga tu mbuzi kama mbuzi, lakini sikujua kama ni sehemu ya biashara. Vitu vya kipekee vilivyoletwa na mradi huu, kwanza ni kukutana na wadau mbalimbali, pili kufahamiana na watu tofauti tofauti. Mradi huu umebadilisha mtazamo mkubwa kwenye maisha yangu ninavyoona mimi. Umenitoa katika ufugaji wa kiholela na kunipeleka katika ufugaji wa kibiashara zaidi, kimaendeleo na kujuana na masoko, wateja mbalimbali na wadau tofauti tofauti kutoka nje.
Hawa vijana tumewapa fursa za kuwapa mitaji katika vituo atamizi, incubation centers, waweze kuendesha biashara chini ya uangalizi na maelekezo ya PASS na wataalamu wa PASS kwa kipindi cha miezi 12. Wamehusishwa kuanzia ujenzi wa ile kitalu nyumba, screen house, pamoja na miundombinu yake na gharama zote wanazifahamu. Hawa vijana baada ya miezi 12 tutawapeleka benki na tutawaunganisha na halmashauri, watapewa ardhi hata kama ni kwa kununua. Watapata hela ya mikopo ya kununua hiyo ardhi na kuwekeza katika hiyo ardhi kwa sababu wameshajifunza, ambao PASS itawadhamini wapate hiyo mikopo, waweze kuanzisha biashara yao hii popote wanapotaka kuishi katika nchi yetu, na watakuwa wameshaingia sasa kwenye uzalishaji kama wajasiriamali.